Mr. Johnson, nimekuita ili niweze kukupa mrejesho na mchakato mzima wa vipimo vya mke wako namna ulivyokwenda.
Yes.
Kama unavyojua kwamba tumechukua muda mrefu sana kufanya check up, lakini pia kufanya kila tunaloweza kuhakikisha mke wako anakuwa sawa sawa. Lakini kwa bahati mbaya tumepoteza kwa mara nyingine.
Kwamba ujauzito umetoka tena?
Ndio, amepoteza damu nyingi sana katika hii changamoto ambayo ilikuwa imemtokea. Kwa hiyo amepata miscarriage kwa mara nyingine.
Dokta, ujauzito wa tatu saizi.
Ni kweli
Mara ya tatu sasa hivi ujauzito unatoka. Kwani mimi nakosea wapi?
amepoteza damu nyingi sana katika hii changamoto ambayo ilikuwa imemtokea. Kwa hiyo amepata miscarriage kwa mara nyingine. Nadhani mlichelewa, lakini pia ilikuwa ni tatizo tayari. Pole sana. Tatizo sio wewe moja kwa moja. Hatuwezi kusema moja kwa moja ni wewe kwa sababu bado jambo hili limekuwa likituvuruga sana Johnson. Ikumbukwe ni kipindi cha miezi 5 tu tatizo hili limejirudia kwa mara nyingine. Sasa huenda maelekezo ambayo tunakupatia Johnson au yafuati kama inavyotakiwa. Hebu nieleze unaishije naye huyu mwanamke?
Dokta, kiukweli ninafahamu vyema jinsi gani ya kuishi mama mjamzito. Kuanzia mwanzo wa ujauzito wake mpaka pindi anapokwenda kujifungua. Siwezi kabisa kumfanyisha kazi mke wangu, kwa sababu kazi zote huwa nazifanya mwenyewe, kuanzia kupika mpaka kumfulia, kuchotea maji, mimi mwenyewe nawajibika. Kwa hiyo sielewi tu kwamba nini shida, na ndio maana nikwambia nikataka kuuliza kwamba labda mimi mbegu zangu hazina nguvu.
Kuna mahusiano kati ya mtu ambaye ni legelege na kuharibika kwa mimba. Kama ungekuwa huna nguvu usingeweza kumpatia ujauzito. Lakini niseme tu kitu kimoja Johnson. Kwa sasa ninakuomba sana uwe mwangalifu sana. Hii ni mimba ya tatu kama tulivyokwisha kusema. Tumemsafisha vizuri, tumefanya procedure hiyo vizuri kitaalamu kabisa na kuhakikisha yuko safi na anaweza kuendelea na program zake zingine. Lakini kwa sasa ziko dawa ambazo nimelocate, nimeshaandika ili aweze kupatiwa. Nadhani utaongozana naye kwenda pale dirishani kwa ajili ya kupata hizo dawa. Unapaswa kuchukua uangalifu mkubwa sana.
Okay. Asante. Anyway, naweza nikaondoka naye.
Ndio. Yuko vizuri, anaendelea vizuri. Tulimuongeza damu, lakini pia tulimpatia huduma zingine za msingi. Kwa sasa anaendelea vizuri. Hujapita pale?
Ah, no.
Basi nafikiri tutapita kumuona, ila anaendelea vizuri. Utamchukua na zile dawa uzingatie vizuri. Sio dawa kali sana, ni dawa za kawaida tu. Amepata antibiotic na baadhi ya dawa zingine ambazo zinaweza kumrudisha kwenye hali ya kawaida mapema.
Nashukuru sana.
Na
Dokta, mimi nashukuru sana. Asante sana.
sawa Johnson, mimi nikushukuru sana. Umekuwa mwenyeji hapa kwa changamoto hii.
Kweli.
Labda nipite hapo kwa sababu nami nataka nielekee break muda sio mrefu.
Okay.
Basi nafikiri basi tupite pamoja hapo tujulie hali kisha mimi nielekee break. Sawa.
Wife, kunywa maji. Alafu unajua usilie sana. Hii ni mipango ya Mungu ujue. Sawa?
Johnson, Kila siku mipango ya Mungu. Kila siku mimi Lecho. Lini mimi nitaitwa mama? Kila siku mimi kweli.
Lecho mke wangu, unajua jinsi gani unavyoumia. Okay. Lecho mke wangu, shika maji mke wangu, kuna mtu anagonga, ngoja niangalie ni nani. Karibu. Hivi wewe ni nani na unataka nini humu ndani?
Naitwa Odochi Msongela.
Odochi Msongela,
Ni kaka yake na Lecho Msongela.
kakake na Recho.
Unaweza kuniitia nizungumze naye?
Kakake na Recho. Lecho, unaitwa kuna mgeni wako huko nje.
Mgeni wangu ni nani?
Anaitwa Odochi Msongela.
Odochi Msongela?
Vipi, unamfahamu?
Tunaweza kutoka nje mara moja tuzungumze. Sikia Lecho, wala usijihangaishe. Kwa nini usikubali ulisi unaopewa ili uondokane na matatizo ambayo yanakupata?
Kwa nini usilisi wewe kaka Udochi na sio mimi? Nishasema siwezi kulisi. Mbona mnapenda kufuatilia maisha yangu? Jamani, sitaki.
Utaendelea kuteseka mpaka utakapokubali kulisi mikoba yako, na chochote kitakachokukuta mimi sihusiki.
Kaka Udochi, hata wewe hauna huruma na mimi, hata wewe umeshindwa kunitetea. Nishasema siwezi kulisi mikoba yenu.
Unasemaje? Shh. Tutazungumza wakati mwingine.
Recho, mimi na wewe tumeishi kwa muda mrefu sana na hukuwahi kuniambia ukweli kuhusu maisha yako. Uliniambia kwamba hauna ndugu yoyote katika hii dunia. Unaweza kuniambia huyu ni nani ambaye ulikuwa unaongea naye hapo nje? Hmm? Na vipi kuhusu urithi? Unadhani sijasikia? Nimesikia kila kitu. Kila kitu. Ah, hapana.
Lakini Johnson mume wangu,
Na jinsi ulivyokuwa mjinga, unakataa na huo urithi wenyewe. Kwa nini? Ha? Hauoni maisha yetu jinsi tunavyoishi? Unapenda maisha haya? Ha? Recho, hivi hunionei huruma mimi ninavyoteseka? Hunionei huruma kabisa? Unaenjoy? Hata kama ni ng'ombe sijui nini, lete tuuze. Lete huo urithi tujikwamue katika maisha. Eh? Ah, sikiliza kwambie, Recho mke wangu.
Johnson mume wangu,
Please, kubali huo urithi bwana. Hmm? Nilikuwa nakuamini sana mimi.
Johnson mume wangu, si unajua hali yangu bado mimi ni mgonjwa. Hebu niache nikapumzike, tutaongea baadaye.
Ah? Kwa mimi naongea hapa naongea na kata ila hapa.
Tupe taarifa ya huko tokako, maana ni muda mrefu sana tunakusubiri.
Hali yake bado ni ile ile, tena ameendelea kusimamia msimamo wake, hataki kabisa kulisi huu mkoba wa uchawi.
Huyu msichana akili kweli huyu. Amerithisha kuwa wachawi Afrika nzima, awahudumie vijana. Hiyo nafasi ningepewa mimi.
Inabidi tumtafutie tatizo kubwa sana litakalomfanya aweze kurudi nyumbani.
Nahitaji muda mwingine wa kuweza kuzungumza naye, pengine atanielewa zaidi.
Hapana, hizo nafasi tumekupa mara nyingi sana. Hicho kiti kipo wazi, nitakia kae yeye kama yeye.
Kama ni hivyo, hii nafasi si mngenikabidhi mimi? Mbona siku zote mimi nipo tayari kabisa kuupokea huu urithi wa uchawi.
Hapana, haiwezekani.
Hapana, haiwezekani.
Pole sana ndugu yangu kwa matatizo yaliyokuta. Tatizo la kwanza ni mkeo kutokutambulisha ndugu zake, na tatizo la pili ni wewe kulala unajikuta umelala nje. Pole sana, sina msaada wowote, lakini nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Bwana, mimi nashindwa kuelewa. Matatizo yameniandama sana. Sana. Unajua mimi kama binadamu
Samahani, nimekatisha maongezi yenu.
ndio
Johnson, bosi anakuhitaji ndani.
bosi ananiita. Okay, basi mwambie nakuja.
Okay.
Poa.
Nenda kabisa.
Mwanangu ndio hivyo changamoto.
Pole sana.
Amesema anakuja.
Okay. Sawa. Karibu.
Asante bosi.
Ndio. Bwana Jason.
Naam.
Nimekuita hapa. Kuna jambo ambalo nataka nikueleze. Wewe tumefanya kazi yote mimi na wewe kwa muda mrefu sana kwenye hii kampuni. Lakini pia umekuwa mtu mwema hata kwenye kampuni.
Nashukuru sana.
Yes.
Asante.
Kuna jambo nataka nikueleze ambalo huwa kampuni inafanya kila mwaka. Kuna kuwaga na mabadiliko ya kuongeza watu au kupunguza watu. Lakini kwako limekuwa la kunisikitisha kidogo hata mimi mwenyewe. Ni kwamba kampuni imeamua kukusimamisha kazi kutokana na mapungufu madogo madogo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Sijui kama unaelewa vizuri.
Bosi, yaani kunisimamisha kazi?
Yes.
Kwa kosa gani ambalo mimi nilifanya bosi?
Relax. Mimi nakuelekeza ni mambo tu ambayo yametoka nje ya ofisi kwenye kampuni ngazi za juu. Sasa haya nayokuambia sio kwamba nayatoa mimi. Hapana, ni kampuni ndio inatoa hayo maagizo.
Please, hebu naomba mnisamehe kama kuna kosa lolote ambalo mimi nilifanya.
Bwana Johnson, haya yote tunaokuwa tunazungumza hapa usije ukajua labda mimi natunga. Hapana, ni ngazi za juu ndio wametoa haya mamlaka. Na hata hivyo tusifike mbali. Kuna barua yako iko hapa. Hii nadhani imetoka ngazi za juu. Na kila kitu nadhani utakiona kwenye barua ndio kinaeleza mwenyewe.
Serious.
Yes. Mimi nakukera sana lakini sina namna ya kukusaidia tena. Hayo ni maagizo kutoka ngazi za juu.
Bosi, naomba nipe last chance, please.
Mimi sina access ya kusema kwamba nitakusaidia. Sina.
Lakini bosi,
Yaani hata mimi mwenyewe nasikitika, lakini hayo ni maagizo kutoka ngazi za juu. Wewe unaweza
kosa gani ambalo mimi nilifanya kubwa?
Tusifike huko, Bwana Johnson. Tusifike huko. Tusifike huko. Mimi naomba wewe nenda tu. Tutaongea.
Lakini
Wewe nenda. Mambo mengine nitakupigia simu.